Naam, karibu tena. Wavuvi kutoka ufuo wa Sori, kaunti ya Migori, wameelezea wasiwasi yao kuhusiana na hali duni ya matayarisho kutoka kwa serikali kuu ya kaunti hiyo kuhusiana na mafunzo ya kuweza kukabiliana na hali ya mvua ya El Nino inayoshuhudiwa humu nchini. Wakizungumza na wanahabari wanaohusika, wavuvi hao wamekuwa wakilalamika wakisema kwamba serikali haijachukua jukumu lao la kuweza kuwapa elimu ya kutosha jinsi watakavyokabiliana na athari za kuweza kukabiliana na athari za mvua ya El Nino. Hii hapa taarifa hiyo.
Mvua ikinyesha nzuri samaki inapatikana, but sasa hatuna mpangilio yoyote hapa. Hatujapata hata serikali ijakuja kutuambia mnaweza fanya hivi na hivi na hivi, bado hatuna mashini hapa. Sasa ikifika hiyo wakati inaonekana watu wa maeneo watakuwa na shida sana ya, kwa maana hawezi, maana haiwezi keuka ya.
Hatuna mashini yoyote hapa Migori County, tuko mbali tena tuko nyuma. Tunaomba serikali watusaidie hata na mashini. Hata tumeshalia sana vile tumesikia eti El Nino inakuja, tumeshinda tu, vile tutafanya. Ndio inawatubidi tuombe serikali zetu watusaidie hata na mashini ya kukausha omena zetu ili tupate vile tunaendelea maisha yetu.
Naam, kwenye taarifa nyingine ni kwamba tume ya huduma kwa maafisa wa polisi imewaonya maafisa wa polisi dhidi ya kuchukua hongo ili kuweza kufanikisha zoezi la kusajili makurutu wa polisi iliyoratibiwa humu nchini. Mwenyekiti wa tume hii Eliud Kinuthia akionya kutoa honyo kali zitachukuliwa ama hatua kali zitachukuliwa kwa watakaokosa kufuata amri na sheria zilizowekwa kwenye kudhibiti kuweza kusajili makurutu katika vitengo hivyo. Hii hapa taarifa hiyo.
Juzi alitupa mwelekeo ya kwamba usajili wa maafisa wa polisi na usajili wa kazi zingine umekuwa na visa vingi vya kuwa na corruption, na alitoa amri ya kwamba yeye personally atapigana na ataongoza kupigana na hii ufisadi. Mimi nahakikishia Your Excellency, katika usajili wa maafisa wa polisi, sisi kama tume ambao tumepewa jukumu ya katiba ya kufanya recruitment, tutafanya kazi kwa pamoja na Inspector Generali na tutahakikisha ya kwamba wananchi wote ambao wanastahili kupata hizi nafasi wamepata kutoka kwa serikali bila malipo yoyote.
Ningependa kumhakikishia Mheshimiwa Rais ya kwamba agizo lake limetufikia, amri tushaipata, tuko tayari. Tunahakikishia Wakenya ya kwamba kuandikwa kwa askari safari hii itakuwa bila ufisadi wa aina yoyote. Tuko tayari, amri ya rais imetufikia, tumeweka mikakati, sera tushasajili tayari. Kazi yetu tunaenda wakati huu, tunawaambia raia watusaidie, waachane na mambo hiyo ya ufisadi, na sisi wenyewe tunawahakikishia ya kwamba kwa upande wetu tutahakikisha ya kwamba zoezi hilo wakati huu utakuwa wa huru na haki.
Naam, kwa taarifa nyingine ni kwamba wadau mbalimbali kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kisii wanaendelea kuweka mikakati kabambe ya kukabili majanga ya mvua ya El Nino ikisubiriwa mwezi huu. Maeneo ya Mugirango Kusini na Bobasi ni miongoni mwa maeneo yanayoshuhudia maporomoko ya ardhi mara kwa mara. Hii hapa taarifa hiyo.
Mheshimiwa Jim Kenyanya ambao ni mwakilishi wa wodi hii ya Tabaka, ambayo ni wodi ambao iko katika eneo la South Mugirango katika Kisii County. Sisi kama viongozi ambao tuko katika eneo hili, changamoto ziko katika maneno ya El Nino ambayo imetangazwa katika eneo hili. Kuna sehemu, baadhi ya sehemu ambao tumeona maporomoko ambao yako, na tunataka usaidizi kutoka kwa serikali ili watu wetu wasiathirike au tusipoteze maisha.
Asante sana. Kwa jina naitwa Sara Lang'ate, CC Tabaka. Ningependa kushukuru Citizen TV kwa kuweza kufika siku ya leo hapa.
Ningependa tu kusema ya kwamba kuhusu El Nino tumekuwa tukifanya baraza kila wakati na tutazidi kufanya baraza kwa sababu tunataka watu wetu wakuwe safe. Hatutaki hata kupoteza maisha hata moja. Wale ambao mnajua mko mahali ambapo ni papaya, ni tunawasihi ya kwamba msonge safer grounds kwa sababu hatutaki kupoteza maisha ya watu.
Tunashukuru sana kwanza Citizen, watu wasipokuwa na information wakati wa El Nino. Kila siku tunasema watu wapande miti, ukikata moja panda mbili. Hii message imekuwa kutoka wakati wa the late President Moi. Trenches zetu huku nyumbani kwa our towns, usafi unafaa kuwekwa kwa wingi, wanatoa ile uchafu inaleta blockage, ndio hiyo maji inaenda kubeba watu. Pia nimeona of recent kaunti yetu ya Kisii wakipeana tanks. Unajua wakati tunaongea juu ya njaa na vitu zingine, hata national government wale watu wanaratibu vitu wanasema Kisii hakuna shida, sisi mvua kweli inanyea kwa wingi. What we don't have ni mechanisms za water storage.
Mimi ni mkaaji wa Tabaka Ward, kwa majina ni Alphonse Mogoyo Gake. Tunaomba serikali kuu na serikali ya kaunti mshirikiane tu pamoja, mtusaidie kwa hii mambo ya El Nino. Kuna kijiji yetu huko inaitwa tu Bomware, maporomoko yamekuja huko, wanakijiji wote wamehama kutoka huko. Tunashukuru mama kaunti na Mheshimiwa Jim Kenyanya, mmetuletea maji na maji ndio uhai. Asanteni.
Naam, Rais Ruto sasa anasema serikali itatoa ufadhili wa 100% kwa wanafunzi angalau 45,000 wanaojiunga na vyuo vikuu mbalimbali na televisheni mbalimbali humu nchini katika nia ya kuepusha walio hatarini katika jamii. Rais Ruto aliyataja kama mojawapo ya malengo ya serikali ya Kenya Kwanza. Rais Ruto alizungumza haya alipozuru katika kanisa moja katika eneo bunge la Lang'ata jijini Nairobi. Hii hapa taarifa hiyo kuhusiana na Rais Ruto.
Mwaka huu peke yake tutapatia scholarship 100% katika university watoto 45,000. 45,000 will get 100% scholarship. Wengine hapo katikati watapata 80% scholarship. Katika budget yetu ya mwaka huu tumeongeza pesa ya kuhakikisha kwamba kuna chakula shuleni. Katika mashule zetu kuna sehemu kame, sehemu zingine zenye umaskini mkubwa, sehemu za vitongoji hapa Nairobi. Watoto wengi hawaendi shuleni kwa sababu wako na njaa. Na ndio tumesema this year tutaongeza watoto wale watapata chakula shuleni kutoka watoto milioni 1.5 mpaka watoto milioni 4 every year. Na mimi nataka nishukuru kaunti ya Nairobi. Wameshirikiana na sisi, wameweka mpango ya kuhakikisha kwamba watoto wetu Nairobi 250,000 hapa Nairobi wanapata chakula.
Naam, kufikia kwenye taarifa hiyo, mtazamaji wa TV Magharibi, sina la ziada, nikukutakia tu mchana mwema, nikisema kwamba kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Tupatane papa hapa siku ya kesho kwenye taarifa zingine za Magharibi mchana, ila Mungu akituridhia, jioni unganika na mwanahabari mwenzangu Nanzi Chanji atakayekupasha taarifa zaidi kama hizi na ambazo zimesalia kwenye vyumba vyetu vya habari. Ninapoondoka, taarifa hizi zimeletwa kwako kwa hisani ya bima ya afya ya NHIF. Nenda ukachukue bima ya afya itakayokuwezesha kupata huduma za matibabu katika vituo vyote vya afya vilivyo karibu nawe. Na kutakia mchana mwema. Naitwa Collins Akaliba. Hashtag ipo siku.